Kubali kuanza kidogo. Watu wa Mungu, vitu vikubwa vimefungwa katika vitu vidogo. Wangapi wamewahi kwenda kununua gold, labda hereni ya gold ama cheni ya gold? Kama umewahi kwenda kununua, utagundua kahereni ka gold, hata kama ni kadogo, kanafungwa kwenye kakiboksi hivi, kanakoonekana kakubwa kubwa hivi, lakini kale kahereni mle ndani unaweza ukakuta kanauzwa milioni 5. Mara nyingi sana vitu vikubwa au vyenye thamani kubwa huwa vinaonekana vidogo au vinafungwa kwenye udogo, lakini ndani yake kunakuwa na ukuu, ndani yake kunakuwa na ukubwa. Yesu alikuja na Biblia inasema wakati wanatoa unabii kwa habari ya kuja kwa Yesu, wanasema atakuwa mfalme wa wafalme, atakuwa mfalme wa amani, atakuwa mshauri wa ajabu. Lakini huyu mfalme wa wafalme na mshauri wa ajabu alikuja kama katoto kachanga. Amen. Na ungeweza kukaangalia kale katoto kalikokuja kwenye hori ya kulishia ng'ombe na ukadharau, lakini ndani yake kulikuwa kuna ufalme, ndani yake kulikuwa kuna jina lipitalo majina yote, ndani yake kulikuwa kuna ushauri wa ajabu, ndani yake kulikuwa kuna uponyaji, lakini kilikuja kikiwa kimefungwa kwenye katoto kadogo. Watu wengi sana tunatamani mambo makubwa, lakini hatuko tayari kuanza kidogo kidogo. Watu wengi sana tunatamani kufika viwango vya juu, lakini hatuko tayari kuanza kupiga hatua ndogo ndogo tunazoziweza leo. Watu wengi huwa tunadharau siku ya mwanzo mdogo, siku ya mambo madogo huwa tunaidharau, lakini sio watu wengi sasa wanafahamu ya kwamba siku ya mambo madogo ndio huwa inazaa mambo makubwa. Siku ya hatua ndogo ndogo ndio huwa inazaa hatua kubwa kubwa. Siku ya mambo madogo ndio huwa inazaa siku ya mambo makubwa. Inawezekana mahali ulipo ni padogo, inawezekana mwanzo wako ni mdogo, na watu wanaangalia, wanakuangalia katika udogo wako, wanakudharau, lakini anasema watakuona ukikamilisha hicho ulichoanzisha. Unachotakiwa ni kujitia nguvu na kuanza. Sasa watu wengi tunataka kupiga hatua, lakini tunasubiri tuwe na vikubwa ndio tuanze kuchukua hatua. Tunasubiri tuchukue mikopo benki ya milioni 10, 20 ndio tuanze kufanya biashara. Lakini Biblia inasema usidharau siku za mambo madogo. Mungu anaheshimu watu wanaoanza kidogo kidogo, na huwa anawawezesha kuweza kupiga hatua za kufanya mambo makubwa.